Nikigundua kwamba kujitunza kunahusu sana pesa, na nimekuwa nikifukuzia hiyo kitu kwa muda mrefu sana, nikitafuta kujitunza, kujipenda katika pesa, katika kuvaa, katika kunukia, mpaka nilipogundua kwamba kujitunza ni zaidi ya pesa, kujitunza ni zaidi ya kunukia vizuri, kujitunza ni zaidi ya kusafiri kwenda mji wa mbali kwa ajili ya kwenda kutafuta maana ya maisha. Nimegundua pia kwamba kujitunza si zawadi ambayo ninajipa. Kujitunza ni maamuzi ambayo ninafanya kila siku kwa ajili ya kunifanya mimi niwe sawa kiakili, kihisia, kimwili. Lakini pia sio kitu ambacho ninachokifanya kwa ajili ya watu wengine. Ni kitu ambacho ninakifanya kwangu kwa ajili ya kulinda watu wengine. Na hasa katika miaka ya 30. Kujitunza kuna ladha yake tofauti. Kujitunza kwa miaka 30 kunakuja na kuweza kuwajibika kwa nafasi yako, kusudi watu wengine wasije wakakulaumu. Kujitunza ndani ya miaka 30 ni pamoja na kuweza kujisamehe peke yako, kusamehe wengine ambao wamekukosea hata bila kuomba msamaha, kusamehe watu wote ambao watakao kuja kwenye laini yako ukiwa hujawakaribisha, kujisamehe kwa maamuzi na vitu vyote ambavyo unavyovifanya ukiwa unajua au ukiwa haujui. Kujipenda ndani ya miaka 30 kuna maumivu ambayo umekuwa unayasikia kwa muda mrefu. Kuna vitu ambavyo umekuwa unaviona kabisa vimesimama kwa muda mrefu. Kwa hiyo kujipenda ni kutaka kutoka katika huo mtego kwamba mimi nimechoka kukosa hela kila wakati, nimekosa kuwa na bahati mbaya kwenye mapenzi kila wakati, nimechoka watu wengi kuniambia kwamba mimi ni mbaya, mimi nina kiburi, mimi sisikilizi. Kwa hiyo najipenda kwa kuamua kubadilisha vile vitu vyote ambavyo watu wanavyoniambia. Kujipenda kwa miaka 30 kunakuwa na kukubali kwamba okay, niko kwenye hali mbaya, nahitaji kubadilika. Na ninaanzia wapi kubadilika? Natakiwa kufanya moja, mbili, tatu. Na hii huwa haiwi sana kwa ajili ya yule mtu mwingine, kwa kuwa ni wewe kwamba nimefanya nini, nimeingia hapa. Kukubali kwamba mimi pia nilikuwa chanzo cha hichi kitu. Na kukubali ndo anasema kunakuwa ndo mwanzo wa kupata vitu vingine. Kwa hiyo kujitunza katika miaka 30 kuna kuja hivyo. Lakini ni kujipa nafasi ya pili baada ya kukosa ya kwanza. Kusema kwamba okay, nafasi ya kwanza ilikuwa mbaya, nafasi ya kwanza sikufanya kwa jitihada, nafasi ya kwanza niliweka kiburi, nafasi ya kwanza tabia yangu ilikuwa ni chanzo. Kwa hiyo nikubali kwamba ninahitaji nafasi ya pili na nikiipata nafasi ya pili nitaifanyia haki. Lakini pia kujipenda kuna ladha tofauti. Ni kuamua kufanyia kazi vitu vyote ambavyo kwako unaona kwamba haviendi sawa. Penda ni kufanyia kazi vitu vyote ambavyo unavyoona kwamba haviendi sawa. Na ubaya wa kujipenda katika miaka 30 ni kwamba hautafuti adui nje. Hautafuti kwamba mama yangu alifanya hivi ndio maana siendelei. Hautafuti kwamba mjomba wangu hakunipa ile nafasi ndio maana siendelei. Hapana. Inakuwa ni wewe versus wewe. Wewe na wewe. Kitu gani kimenikwamisha? Kitu gani nibadilishe? Kitu gani hakiendi sawa? Kitu gani? Hiyo ndio inavyo sound katika miaka ya 30. Sijajua kama na wewe unapitia hii hali, ila mimi kwangu kujipenda ndani ya miaka 30 ladha yake iko hivyo. Sio tena kung'aa, sio tena lipstick, sio tena mascara. No. Ni vile vitu vya ndani ambavyo nimekuwa nikivisoma, nikivisikia kwenye magazeti, nikivisikia kwenye podcast. Sasa hivi ndo naanza kuvielewa na ndio vitu ambavyo ninavyoviweka kwenye maisha. Sijajua mwenzangu, wewe kujipenda kwako kwa miaka 30 kunafananaje? Na je, kuna kitu ambacho umeanza kukifanya na unaona kwamba kinakuletea matokeo bora? Na vipi kuhusu amani yako? Vipi kuhusu utulivu wako? Unaufanyia kazi? Na kitu gani hasa ni kigumu? Karibu sana. Hii ni Kijweni na Winnie, sehemu ambapo tunapoongelea kuhusu ubinadamu wetu, changamoto zetu, lakini pia tunatafuta majibu magumu kwenye maswali magumu. Tunachukua hatua moja baada ya nyingine, tukitaka kujiboresha na kuwa na amani na utulivu wa maisha wakati wote. Karibu sana.